Vipi?
Poa, habari yako Kamakanchi?
Ah, mimi niko poa. Vipi, unaenda wapi?
Mimi nenda zangu sokoni.
Oh, unakwenda kuemea?
Ndiyo.
Ah, ila basi poa. Ah, ila bwana nafurahi sana kukutana na wewe hapa. Maana nimejaribu kutafuta wasikupata hata kabisa.
Haya, mimi huyu.
Ah, hamna shida yoyote. Ila kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Kitu gani Kamakanchi?
Anita. Unajua mficha maradhi kifo mumbua.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Namaanisha kuwa kwenye kijiji ni mwanamke mzuri sana. Pia una kila sababu ya kuitwa mwanamke. Yaani una vigezo vyote. Ila ningetamani kuwa mfupi sana na kuwa mkweli kwako kama unaweza niruhusu nikwambie ukweli. Anita, kusema kweli mimi mwenzako nakupendaga.
Wewe Kamakanchi. Hivyo na kile unachokiongea kweli?
Ndio. Yaani ningetamani kuwa na wewe sana.
Hivi unajisahau kuwa ni rafiki yake kakangu?
Hilo mimi nalifahamu. Lakini kakako ni rafiki yangu tu na sio ndugu wangu wa damu.
Hakika umeanza kuchanganyikiwa. Sasa sikiliza nikwambie Kamakanchi. Mimi sipo tayari kufanya ujinga wako. Tena nakwambia unikome.
Najua itakuwa ni vigumu sana kunielewa. Ila ningekuomba nipe nafasi ya kuwa na wewe tu.
Siwezi kuelewa ujinga kama unaongea hapo.
Ah, lakini ningependa tu nielewe. Ningependa nielewe kwani kwa sababu hisia zangu ziko kwako. Na hapa kwenye kijiji sioni mwanamke ambaye anaweza pendana naye kama wewe.
He? Muda nyingi nakuonaga wewe ni mpole kabisa. Mbona una vitu kama hivyo?
Anita, kwani unashindwa kunielewa?
Wewe Kamakanchi, sasa sikiliza nikwambie.
Ila samahani kama nitakuwa nimekosea. Ila nimependa tu kuonesha tu hisia zangu kwako.
Sipo tayari kufanya ujinga wako. Tena nakwambia naomba unikome. Na ukiendelea kunifatafata, mimi naambia brother yangu.
Ah, tusifikie huko. Tusifikie kwa nini sasa umwambie kaka kuna tunaongea mimi na wewe hapa?